Tunapofikiri aliko tutoa Bwana, hatuwezi kuelezea. Tukiyatazama yale aliyoyatenda kwetu, hatuwezi hata kuyahesabu. Pengine tungekuwa wagonjwa mahututi, ama pengine tusingekuwa hai leo. Si kwamba tumetenda mema sana kuliko wale waliotutangulia.
Tumrudishie nini Bwana? Tumpe nini Yawe kwa matendo yake makuu kwetu? Hatuna bali twashukuru. Tulipoumizwa, Mungu alikuwa faraja ya kweli.
Faraja ya kweli Mungu ametupa.
Tulipoonewa, Mungu amekuwa faraja ya kweli.
Faraja ya kweli Mungu ametupa.
Imba ni Mungu,
Ni Mungu tu,
ni Mungu,
ni Mungu tu,
Mungu wetu
anastahili kushukuriwa.
Sema ni Mungu,
Ni Mungu tu,
ni Mungu,
ni Mungu tu,
Mungu wetu
anastahili kushukuriwa.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu anayafanya maishani mwetu, ikiwemo uzima na afya. Lakini tukitazama sio kwa nguvu zetu na akili zetu, ila ni kwa uwezo wa Mungu upitao akili na fahamu zetu. Ndio maana tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu yeye anaweza yote na hakuna aliye kama yeye. Kuna wakati tunamuudhi Bwana, kuna wakati tunamkosea sana Mungu, lakini neema yake Bwana na rehema zake ziko katikati yetu. Ametuvusha katika majanga mbalimbali, katupitisha katika hatari nyingi. Wapo waliojiua, wengine wateseka na magonjwa, wengine njaa, vita, hawana amani. Lakini upendo, nasema upendo.